Karibu kusikiliza habari kutoka Grand Lac 1 TV, The Sound of News. Ili wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza alama ya kengele, comment, like and share. Hapo utakuwa namba moja kabisa kusikiliza habari kutoka Grand Lac 1 TV. Grand Lac 1 TV, The Sound of News. Yaliyojiri mchana wa leo ni kutoka huko Marekani katika jiji la Alaska. Hayawi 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 hayawi, sasa yamekuwa. Bwana asiyesikia la mguu huvunjika guu. Hapo jana ndipo marais wawili, marais wa babe hawa ambao wanatisha ulimwenguni, naye si mwingine ni Donald Trump na Putin. Ikumbukwe Donald Trump ndiye rais wa Marekani na Putin ndiye rais wa Urusi. Marais hawa ni tishio kwa ulimwenguni, yaani nchi zao zinaogopa kweli kweli, nchi zao zinaogopwa kweli kweli, hususan katika nchi ya Marekani ambayo inaongozwa na Donald Trump, mtu asiyependa masiara. Huyu ni rais ambaye amekamilika, ni rais mchapakazi. Wengi wanamuogopa kwa sababu yeye hana maneno mengi, anatumikisha vitendo. Donald Trump. Vile vile na mwenzie wa Urusi Vladimir Putin, naye si rais wa mchezo mchezo, hana mbambamba, yeye ni mtu wa vitendo. Ila jana walikutana na mwenyeji wake huyo Donald Trump wakiteta mawili matatu ili kwa kuangalia kupate suluhu, amani kabisa kudumu katika nchi ya Ukraine. Takriban miaka 4 kasio mitano Urusi ilivamia Ukraine. Urusi ilivamia Ukraine. Sasa rais huyu wa Marekani anakuja kuleta suluhu ili wapate amani ya kudumu, sio vita kuacha vita moja kwa moja. Yani iwe vita moja kwa moja, iwe amani ya kudumu, yani isirudiagi tena, isirudiagi tena, amani ya kudumu. Hiyo jana wameongea, wamemaliza, na walipomaliza kikao, kuna ndege za kivita ambazo zimemshindikiza rais hiyo wa Urusi moja kwa moja hadi nyumbani kwake. Ndege yake iko mbele, ndege zingine za kivita ziko nyuma yake zikienda zinamlinda. E bwana, huyo ndiye Donald Trump. Chezea mwanaume huyo, mwanaume tishio, anaogopa sana ya ili tungepata marais watatu wanne wa hivi ulimwenguni, hakungekuwa mchezo, mambo yote angekuwa kwenda sabara gagara. Hii ni Grand Lac 1 TV, the sound of news.